Na maajabu ni kwamba karibu mara nne yote sijakupigia kura. 2013 nilicontest nikapata MCA Lokichogio kwa tiketi ya Ford Kenya. 2017 nikaingia ODM nikaanguka. Tukarudi tena 2017 rerun, hata hiyo sikukupigia. Ile ya 2022 nikaingia na Jubilee nikarudi na sikukupigia. So nataka tu kuhakikisha kuwa mimi binafsi ama pia Waturkana, unajua wanasemanga if you can't beat them, join them. Sasa kama umeniweza mara nne, siwezi kubali ya tano. So Your Excellency, nimesimama tu mbele hii siku ya leo hapa hivi ya kuhakikisha kuwa kura yangu moja ama ya Waturkana, niko na hakikisha kuwa Waturkana raundi watakupigia kura. Umejionea kwa gavana wetu, yeye ni mtu wa ODM, mimi ni mtu wa Jubilee, na tunafanya kazi pamoja na tunaelekea mahali tunaona kuna mwangaza. Your Excellency, sisi kama Waturkana Jubilee tuko wanane na wote 47 MCAs pamoja na spika wetu tuko nyuma yako raundi hii. Ile kitu ningeomba tu wenzangu wale wako hapa hivi na Wakenya wale wako nje, tupatie huu Hustler Nation, tupatie nafasi. Unajua tunalia huko nje, mambo ni moto, lakini daktari alipata pia hii nchi kama iko kwa ward. Mimi siongei kwa sababu Ruto hata anijui jina. Watu wengine wanaweza fikiria mimi naongea kwa sababu nimeongwa ama anijui. But ile kitu mimi nitaomba tu, tupatieni rais nafasi hata kama ni miaka 2, miaka 3. Tutaona mabadiliko kwa hii nchi. Kwa maana mimi naona kuna mwangaza, kuna kitu ambaye Ruto anaona mbali, lakini sisi hatuoni. Unajua wananchi wakati wana kitu wanafikirianga tu tunamalizwa, lakini akona nia ya kusaidia sisi. So tupatie nafasi wa Kenya na sisi. Baada ya miaka 2 3 tutaona mabadiliko kwa hii nchi.